Jina naitwa Joseph Nkonjera kutoka taasisi ya vijana inayojihusisha na utunzaji wa mazingira wilaya ya Sumbawanga. Ni mwenyekiti wa taasisi. Taasisi hii kwa siku hii ya leo imeingia mkataba na shirika la kuhifadhi mazingira linalofahamika kwa jina la LEAT kwa shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na uoteshaji wa miche mbalimbali ya utunzaji wa mazingira, kuongeza kipato kwa jamii na kurudishia uoto wa asili kwenye maeneo yaliyoharibiwa. Taasisi hii imepewa majukumu yafuatayo katika mkataba huu ambao tumesainiana hivi leo. Shughuli kubwa itakayofanywa na taasisi hii ya FECEE, moja itakuwa ni kuotesha miche yenye ubora kulingana na malengo ya taasisi ya LEAT kama ilivyokusudia. Miche hiyo itakuwa katika maeneo yafuatayo: Moja, kuongeza uchumi wa kijamii, yaani miti ya matunda. Mbili, kurudishia uoto wa asili katika maeneo yaliyoharibiwa, na miche mingine itakuwa ni miche kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo vya maji. Ili kutekeleza majukumu hayo na kufikia lengo hili, taasisi hii inatarajia kuanzisha vitalu vya miche ya miti katika vijiji vitatu vilivyopo wilaya ya Nkasi na wilaya ya Sumbawanga. Vijiji hivyo ni kama ifuatavyo: kijiji cha Swaira, kijiji cha ambacho kipo wilaya ya Nkasi, kijiji cha Kizungu na kijiji cha Nkwiro. Hivi vijiji viwili viko wilaya ya Sumbawanga. Kila kijiji tunatarajia kuzalisha miche ipatayo miche 95,000 na tunatarajia kuikamilisha ndani ya mwaka mmoja.
Kwa majina naitwa Hana Lupembe, mimi ni msimamizi mkuu wa mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili. Mradi huu ni wa miaka 5 tangu mwaka 2020 hata 2025. Lengo kuu la mradi ni kuhakikisha kwamba tuna hifadhi bioanuwai zilizoko mkoa wa Rukwa, hususan wilaya Nkasi na Sumbawanga. Sasa siku ya leo katika kuhakikisha tunahifadhi hizo bioanuwai tumeweza kusainiana mkataba na watu wa FECEE, ni taasisi ambayo iko manispaa ya Sumbawanga mjini, na hivyo lengo kuu la kusainiana nao mkataba ni kuhakikisha kwamba katika hili zoezi la uhifadhi wa bioanuwai tuna shughuli ya upandaji miti. Shughuli hii inalenga kufikia miti 400,000 kwa kipindi kizima cha mradi. Sasa ili kuhakikisha kwamba tunaitekeleza hii shughuli kwa umakini na kwa utaratibu mzuri, LEAT tumeingia mkataba na watu wa FECEE kupanda miti au kuzalisha miti 300,000, na miti 300,000 kwetu sisi ni takriban hekari 188. Hekari hizi 188 ikiwa hii miti 300,000 itazalishwa katika umakini. Na miti hii iko katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni miti ya uhifadhi, maana yake kufanya urejesho wa maeneo ambayo yameharibiwa na pia kupanda maeneo ambayo yako wazi. Lakini miti mingine ni miti ya matunda. Miti ya matunda ni itapandwa katika kaya kuhakikisha kwamba kila kaya angalau inakuwa na matunda ili kuweza kuboresha afya zao, na ikiwezekana hii miti ya matunda kile ziada yake itaweza kuuzwa kwa ajili ya kuboresha uchumi. Vivyo hivyo mradi utawezesha miti ya mbao. Miti ya mbao ni pamoja na kuhamasisha wanajamii sasa waweze kuwa na hamasa ya kupanda hii miti ya uhifadhi na wao wenyewe kuendelea kuipanda kwa ajili ya kujipatia uchumi kwa kipindi cha mbeleni.